Kama nilivyokuambia kwamba bwana wewe leo nikisema tuachane tu kule kule useme siku nyingine tena upanganyike kuja hapa.
Aha.
Da, watu wenyewe wenye mambo mengi iye.
Da, ase, mimi nashukuru sana.
Mm.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa nyumbani na kupafahamu.
Sawa sawa. Na huyu ndio shemeji yako bwana wewe.
Ndio shemeji yangu.
Kama nilivyokuambia mimi bwana, kutokana kwenye elimu sikuendelea.
Eh.
Unaona mimi nikaona bora nilime, tuna mazingira ya shamba kama unavyoona. Oh.
Sasa vizuri sana. Da, asante, nashukuru kwa kumfahamu shemeji.
Sawa sawa. Mke wangu mimi rafiki yangu sana.
Ah, ndo rafiki yako yule uliokuwa unaniambiaga ambiaga.
Nilikwambia kwamba kuna rafiki yangu unaona, ila tu kwamba siku ya yote maana mimi nilisikia tu kwamba yule rafiki yako hapa yupo. Kwa hiyo nikamwambia siku ya yote ya kuonana naye tu lazima huyo atafika hapa akatai. Kwa hiyo huyu mimi ndo rafiki yangu sana.
Basi sawa, karibu shemeji, hapa ndo nyumbani kwetu, uzoee mazingira ya hapa ndo kama unavyoyaona.
Da, nimeona ni mazuri tu, ni hali ya kawaida. Mazuri na nimeyapenda sana.
Basi karibu.
Asante sana, nashukuru kwa hiyo.
Basi jisikie uko nyumbani sana bwana Simba.
Sawa, haina shida kabisa.
Mimi kama nilivyokuambia kulingana na mazingira bwana wewe, mimi nikaona hapa kusoma nishafeli.
Ndio.
Kama nishafeli bora mimi nichukue majukumu tu nitulie na mambo yetu si ya vijijini kama unavyofahamu bwana.
Sawa sawa.
La msingi wao kubwa wanakushauri kuoa tu, hawakushauri jambo lingine lolote. Unaona bwana.
Na mimi nafikiria hawajakosea. Hawajakosea kukushauri wewe kuoa. Kwanza umepata shemeji mzuri. Kwa kweli mnaendana yani. Mnaendana level moja mzuri.
Sawa sawa.
La, ese. Au shemeji unasemaje? Umependeza sana.
Asante.
Simba hujaacha tu uni wako rafiki yangu.
Ah, mna lazima kwamba mtu na alichokuwa nacho mpe. Kwa hiyo sifa zake hizo umepointi Swaiba.
Sawa sawa.
Mtoto mzuri kabisa, mnaendana rangi kidogo mmeche sasa. Kwa maana unaniambia tu bwana mimi na mke nini oa hivi na hivi. Lakini kwa simfahamu mtu mwenyewe. Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimemfahamu yeye na nimepafahamu hapa. Kwa hiyo nitaendelea kuja muda wote.
Ah.
Ukiona tutakuwa tunawasiliana kuja kuwaona, tutakuwa tunatembeleana. Na siku nyingine ni vizuri zaidi mlete hata pale nyumbani na pia hapa afahamu.
Sawa sawa.
Unaelewa? Kiukweli leo nimefurahi sana. Yaani siamini, unajua siamini?
Hivyo.
Yaani siamini kabisa. Yaani leo umefanya vitu vizuri, roho yangu imetakasika kabisa. Kiukweli Mwenyezi Mungu amekujalia sana. Sasa sijui labda mwenzangu, si nao umefurahi kama nimefurahi mimi?
Sana. Sana tu nimefurahi.
Kama uko vizuri.
Sheila! Sheila, sina kuita.
Sheila. Ni nani?
Sijui mimi sijui.
Sheila, unitambui mimi leo?
Sikujui kwani nani?
Afu sikiza nikwambie kitu wewe mwanamke.
Wewe subiri nikwambie kwanza. Au sio? Ni nani yako?
Simjui na mshangaa.
Unijui mimi leo wewe?
Umjui kabisa?
Unijui?
Sikujui, sikutambui kwanza na unatoka wapi?
Okay, sawa. Sheila, asante kwa kunifanyia hivyo.
Nenda bwana.
Kugombana si suluhisho, muhimu tuongee. Kuna leo na kesho, chuki usinike. Umenipa mzigo mzito, nashindwa kubeba, umenilemea. Na mbuli ya mateso, sijui lini nitatulia. Hey, kujidai kuimba kwenyewe huko. Hey, kugezageza jamani. Hebu kwanza nimbe wimbo gani ule? Wimbo mlosema mliotenda sisahau, hiyo misimu mangapi mmeona. Hii mimbo jamani ya siku hizi hata siwezi, lakini najitiatia. Hebu sasa, mlosema mliotenda sisahau, nasonga mbele mangapi yamesemwa mangapi. Nani bwana niachie nani? Ah, kumbe mme wangu jamani. Ah, nilijisahau hapa nachambua chambua mboga hii, si unajua tena muda huu ushafika.
Da kweli. Za kushinda mke wangu.
Ah, mimi nimeshinda salama kabisa mume wangu, namshukuru Mungu, sijui wewe utokako.
Ah, mimi namshukuru Mungu we. Ila ngoja kwanza nikusaidie kuchambua mlonge huo. Nakisikia kisauti tokea ninakotokea huko nikaona
Na wewe najaribu jaribu tu kuimba vimimbo vya watu hivyo.
Angalie ninavyo nani, mimi napulua pulua tu nikiwaga na njaa, si unanijua?
Utatia na vidudu vikubwa vikubwa mme wangu, hiyo nazi itakolea kweli.
Eh?
Nazi kifuo kimoja.
Hamna. Kwani si unalainika ukipikaje?
Kifuo kimoja kweli mwangu ndio italainika hii.
Hivyo nimevikuta yangu mimi yote navijua.
Ah, basi sawa. Niambie maanake ninavyokuona. Unavyofurahi furahi naona kama una neno mwenzangu.
Sema nini mke wangu? Mimi leo katika pitipiti zangu nikakutana na yule rafiki yangu yule.
Rafiki yako yupi? Kale kafupi fupi?
Hapana, yule tumbo tumbo yule.
Tumbo tumbo yupi? Lile bonge bonge jeusi ile na kitambi kitambi.
Ehe, ndo yule.
Yule ai yule namkumbuka.
Kwa hiyo leo nimekutana naye, unajua tokea siku ile alivyokuja hapa ile nikaona nianze kumhadithia shida zangu, jinsi maisha ambayo mimi naishi na mke wangu, kiukweli kabisa kama atakuwa atanielewa vibaya hivi, unaona. Lakini leo nilipokutana naye ikabidi nimuelekeze mfumo mzima jinsi maisha ni maisha ni magumu, shida, unaona. Sasa yeye alichokisema ameniahidi kuwa atanipa pikipiki.
Ya kwako kabisa.
Hapana, sio ya kwangu kabisa, ila itakuwa ni nusu ya kwangu, kwa sababu ananipa tu anikodishi. Yaani ananipa tu, sipeleki kwake hela shilingi 100, ila kubwa aliloniambia kwamba niwe tu mwangalifu kwa kile chombo pale kitakapoharibika.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikaona basi sawa kama ni hivyo, kwa sababu hali yenyewe hii si mzuri, we maisha ya mlonge tu, wewe unasema.
Hata mimi nimechoka mwenzangu. Ndio hivyo tu navumilia kwa ajili mume wangu nakupenda, lakini maisha mlango mwenyewe nimeyachoka. Kwa hiyo inakuja lini sasa?
Yeye ameniambia haichukui hata wiki, na maana hata wiki hii imalizike, yaani ndani ya siku 3 hizi zikaniambia.
Kija hiyo bodaboda pa mtano atakoma. Wewe subiri.
Usijishaue sana wakaniloga siku ya kwanza ya pili nimevunjika mguu.
Hata hawezi, tuna Mungu mwenzangu atusimamie.
Oh. Ila leo joto leo mke wangu sio kwa mvua.
Na pia.
Vipi kaka?
Shwari mambo.
Shwari.
Kama kawaida.
Vipi kaka?
Kama kawaida fresh.
Lakini Piusi, mbona unaonekana huko kwenye hali kama siku zote kama mtu ambaye ana mawazo?
Ni kweli na mawazo makubwa sana rafiki yangu. Yaani kiasi ambacho nanipelekea nakosa amani kabisa katika moyo wangu.
Wewe blaza, yani wewe usituzungushe yani. Wewe tufafanulie na sisi tuelewe kitu gani kilichokukwaza.
Si marafiki zako Piusi, wewe tuambie tu bwana, 1 2 3, sisi tunaelewa kuliko kukuambia kwamba nina mawazo. Yaani unaweza ukakaa na mawazo kwa siku ukapata matatizo.
Kikubwa shemeji yenu nimefumania.
Shemeji huyu Shela.
Shemeji huyu huyu.
Afuka nikataa kabisa mbele ya mshikaji kwamba nijui mimi.
Hivi kwako alikuwa anakosa kitu gani labda nikuulize huyu shemeji mpaka anaamua kukufanyia hivi?
Na kati mimi nilikuwa napoteza kila kitu na hakikisha kwamba anakuwa katika hali nzuri. Afu anakuja kunifanyia vitu kama hivi.
Sema Piusi, naomba tu ujaribu kusahau. Uangalie maisha yangine. Na kushauri mimi kama rafiki yako. Usimfikirie sana. Wapo wanawake wengi wa kuoa. Si hapa tumekupitia tuende kwenye issue yetu ya mkaya.
Kusema kweli Bablando, nyinyi waini tu. Mimi siko tayari kwenda sababu siko sawa kiukweli.
Pole sana.
Ila kesho kama Mungu akipenda nini fresh.
Tutaonana.
Fresh.
Poa kaka, baadaye.
Poa poa mdogo wangu.
Imiza basi jikoni hapo, mimi nataka nile nipate kwenda shamba.
Sio kujitahidi mume wangu. Hivi hapa si ndo tunakoroga koroga. Hivi unaonaje maisha ya Mr. K?
Nishakwambia toka mara ya kwanza tutafanya, tutatafuta msaada alafu tumpelekea alipokuwa.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Kabisa kukuona katika nyumba yangu. Ushanielewa? Hebu toka kwanza.
Naomba nisamehe.
Toka, nimesema toka, nikusamee nini sasa?
Mimi sitoki, naomba nisamehe. Mimi nimekuomba msamaha.
Hii nyumba ni ya kwako?
Sio kwangu, lakini leo kwa nini
Kwa nini unang'ang'ania sasa?
Hebu twende twende. Toka kabisa. Usije ukaniharibia CV kabisa. Wewe mwanamke gani? Mwanamke unakuwa msumbufu, muongo kama nini? Una vibwana vyako barabarani alafu unakuja kuniharibia mimi CV yangu.
Mimi sina, naomba unisamehe.
Sikia kwambia kitu, sihitaji unishike. Unanichafua. Unanichafua.
Mimi siondoki, naomba unisamehe.
Unanichafua, unaniharibia CV zangu. Nimesema vipi? Sikuhitaji. Sikuhitaji kabisa na utoke. Inuka. Inuka usije ukanitia mchulo kabisa. Wewe binti usije ukanipa madakesi. Sawa?
Nisamehe, nimekwambia.
Kusanya kwata zako kwenu. Kwenu.
Mimi siondoki.
Hebu nenda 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 kwenu. Sitaki kabisa kukuona. Wewe vipi bwana, mnasumbua sumbua mkiona watu mnashobokea kumbe mna vibwana vyenu. Hapa nenda kwanza. Wewe vipi? Unakuja kuniharibia CV yangu bure. Kumbe mna vikatuni katuni vyenu mwa barabarani. Tayari mimi nakupenda, si mimi nafanyaje, nakuthamini sana.